Bwana Yesu ni mwema. Tumepata nafasi ya kujifunza tena maneno ya Mungu, na leo ujumbe ambao tunaenda kujifunza unasema umuhimu wa msingi ulio imara. Umuhimu wa msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, mwana wa Mungu ana nafasi yote ya kuandaa msingi. Ni heri uchelewe, lakini uweke msingi utakaokusaidia kufika mwisho. Haleluya. Kuna watu ambao wanajenga msingi kwa kusuasua, wanakosa umakini katika msingi na baadaye wanatolewa nje na changamoto ndogo ndogo tu, ndogo ndogo sana. Haleluya. Tumeona watu wengi katika Biblia waliotolewa nje kwa sababu ya vitu vidogo vidogo, kuchanganya. Haleluya. Kuchanganya malighafi ya msingi unachanganya na vitu vingine, kama fundi anavyojenga, ukaibaiba simenti nondo ukaweka tule tudogo tudogo. Ni kama watu kama hao, kama Yuda. Tumesikia Yuda kwa sababu ya visenti vidogo vidogo ambazo hata hakuvitumia akaelekea kuzimu. Bwana asifiwe. Akamsaliti Kristo na akatupa hizo hela, alafu akajitundika. Vitu vidogo vidogo. Watu kama Gehazi. Gehazi kwa sababu ya vitu vidogo vidogo tu akapigwa na ukoma, akawa kama theluji, akaangamia bila kutumia yale magodoro na manguo mazuri aliyoyafuata kwa Naaman. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Kuna watu wanatoka nje wanapotea kwa sababu ya kuchanganya msingi. Haleluya. Leo tunajifunza kuhusu umuhimu wa msingi ulio imara. Msingi, niseme, nitoe tafsiri kidogo. Msingi ni aina ya nguvu inayoweza kukubeba kwenye maisha hapa duniani. Ni aina ya nguvu inayoweza kukubeba kwenye maisha hapa duniani na hatimaye ukarithi uzima wa milele. Haleluya. Ni aina ya nguvu, na tuliona kila kitu cha Mungu, kila kitu kizuri kinahitaji nguvu ya kukiendesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu duniani kuna upinzani. Nilikuwa na tafakari na nawaza kuhusu jinsi unavyoweza kufanya ukiwa na kitu chochote, hata kalamu kama hii. Ukijaribu kuirusha juu hivi inaenda chini. Nikajiuliza kwa nini kuna nguvu katika ulimwengu inayovuta vitu kuelekea chini. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kitakachoenda chini ni mili hii ndio itazikwa chini. Ni vitu viovu viovu, ni vitu ambavyo ni vya duniani. Baadaye vitu vitaoza, hakuna mtu atavipenda. Vinavyovutwa chini ni vitu vya kuangamia tu. Haleluya. Na ulimwengu una sumaku ya kuvuta chini. Bwana asifiwe. Ninavyosema hivi namaanisha chini tunayoiona, lakini chini ya kiroho. Bwana asifiwe. Ninataka uishike hiyo ya kiroho zaidi. Ujue kuna chini ya kiroho, lakini kuna juu ya kiroho. Sisi tunatakiwa kwenda juu. Biblia inasema sisi sio wa duniani. Ingawa tunaishi duniani, sisi hatufanyi vita kama dunia inavyofanya. Sisi hatuishi, sio wa duniani, sisi ni wa mbinguni, ingawa tunaishi duniani. Bwana asifiwe. Umuhimu wa msingi ulio imara. Nataka niseme msingi ndio unaonena juu ya mambo haya matatu. Msingi unanena juu ya mambo haya matatu. Moja, unanena juu ya uimara wa jengo. Msingi wenyewe tu, kama kungekuwa na fundi hapa angetuambia. Na kwa bahati mbaya sana yule baba ni fundi, angekuwa hapa ningefurahi. Unaongea msingi wenyewe. Fundi akipita akaona msingi, anajua aina ya nyumba unayojenga. Nyumba zingine hazihitaji hata nondo, unaweza ukalaza hata majani. Bwana asifiwe. Nyumba za tope. Unaweza ukaweka chochote huko chini. Mchwa wamejenga vichuguu huko, ukaweka weka tu maji tu.
Haleluya. Msingi ndio unaonena juu ya moja, uimara wa jengo, lakini wa pili, ukubwa au urefu wa jengo. Urefu wa jengo unaendana na urefu wa msingi. Kama jengo ni ya ghorofa mbili tatu, bila shaka msingi lazima uende zaidi ya ghorofa kama moja chini. Bwana asifiwe. Na nondo nyingi kubwa, zile kubwa zilazwe huko chini. Simenti kwenye ratio iliyo nzuri kwa ajili ya uimara wa jengo linaloenda juu. Bwana asifiwe. Hayo ndivyo alivyo katika ulimwengu wa roho. Mambo ya rohoni, unapoweka msingi vizuri, unahakikisha unajifunza neno la Mungu vizuri, unahakikisha unauliza Mungu kuhusu maisha yako, unahakikisha unahudhuria ibada na sio kuhudhuria tu. Tunaona usiwe msikiaji tu, ukawe na mtendaji wa lile neno. Basi dhoruba ndogo ndogo zinapopita, unabaki umesimama. Haleluya! Unabaki ukiwa imara. Bwana Yesu atusaidie. Hauna muda wa kuwaza kuhusu kushoto au kulia. Haleluya! Kuhusu waganga au wachawi, hauna namna ya kuwaza kuhusu mambo kama hayo, kwa kuwa unamjua yeye aliyekuita. Unajua haya nimeyashinda kabla hayajaja, kwa kuwa yeye aliye ndani yangu alishayaona na akayaruhusu. Ninataka tu nione mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Jambo la pili nimesema ukubwa au urefu wa jengo unadhihirishwa na msingi, lakini jambo la tatu, haleluya, msingi ndio unaonena juu ya uwezo wa jengo wa kustahimili changamoto. Bwana asifiwe sana. Jengo, Biblia inasema sisi ni nyumba ya Mungu. Jengo ni sisi. Jinsi ya kustahimili mapito inatokana na msingi uliojenga. Na msingi hauangalii sura, hauangalii sura, hauangalii nguvu za mwilini. Msingi unaangalia nguvu za rohoni. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Hauangalii sura. Nataka tufungue pamoja kwenye Biblia zetu katika kitabu cha Luka. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Luka sura ya 6. Luka sura ya 6, na tuanze kuangalia kwenye mstari wa 47 hadi 49. Hapa kunazungumzia misingi miwili, watu wawili waliojenga tofauti. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye aliyetoa maneno haya. Katika Luka sura ya 6 mstari wa 47 hadi 49, nataka tuone Biblia inasema kila mtu ajaye kwangu, huyu ni Yesu anasema, kila mtu aendaye kwa Yesu Kristo na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mstari wa 48, mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Bwana asifiwe. Nataka nirudie. Huyu ni Yesu anasema kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana. Sema chini sana. Bwana asifiwe. Anapozungumza anasema anajenga nyumba, lakini anachimba chini sana. Manake anaweka msingi unaoweza kubeba jengo kubwa sana, kwa kuwa anachimba chini sana. Alafu anasema na kuweka msingi juu ya mwamba. Tunapozungumza mwamba, tunaona Biblia inasema mwamba ni Yesu Kristo mwenyewe. Hajitaji, anasema ni yeye ndiye mwamba. Kuweka juu ya mwamba manake ni kuweka, ni kuyakabidhi maisha yako ndani ya Yesu Kristo.
Yeye atawale maisha yako. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 29 hadi 30, anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jitwikeni nira yangu kwa kuwa ni laini, na muubebe mzigo wangu kwa kuwa ni mwepesi. Haleluya, Bwana asifiwe. Hapa anasema mtu anayechimba chini sana na kuweka msingi wake juu ya mwamba, maanake juu ya Yesu. Hebu fikiria, umechimba chini sana, umekuta mwamba imara, halafu nondo na tofali za kwanza na simenti zinamwagwa juu ya ule mwamba, hilo jengo haliwezi kutetereka. Haleluya! Kwa sababu malighafi unayoweka inashikamana na malighafi ya mwamba. Manake tabia ya Kristo inakuwa ndiyo tabia yako. Akisema geuka kulia, unajikuta umegeuka, kwa kuwa nira yake inakuongoza. Haleluya! Hauwezi kupotea. Hata kama unatafuta mchumba au mke au mume, hautapotea. Unaelekezwa na nira ya Yesu, ndiyo yule. Haleluya! Hautaangalia sura, hautaangalia sura, lakini sura ya ndani itakuwa inafanana na sura ya Yesu. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, anazungumza. Bwana pewe sifa. Anasema huyu alipojenga juu ya mwamba na akachimba msingi chini sana, anasema kulipokuja gharika, maanake changamoto iliyopokuja, changamoto inaweza ikaja ya aina yoyote kwa mtu yoyote. Bwana asifiwe. Haijalishi ameokoka hajaokoka, changamoto ni mtihani. Biblia inasema kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa vizuri. Mtu kama Ayubu kwenye Biblia alipita kwenye dhiki kubwa. Kama angekuwa ni mtu wa kawaida tu, angeshamalizana na Mungu, angeshaangamizwa na changamoto, lakini alisimama mpaka mke wake akamwambia amtukane Mungu ili afe. Akamwambia unaongea kama baadhi ya wanawake wapumbavu. Haleluya! Akabaki peke yake na hatimaye akaingia kwenye hatua ya ushindi. Mke wake akamkimbilia, kweli baba ulisimama, kweli baba. Wakaendelea mbele. Haleluya! Ushindi ni dhahiri kama mama alivyosema, lakini je, utastahimili mpaka mwisho? Utasimama kwenye msingi ulio imara? Bwana asifiwe. Kabla sijaenda mbali, tuende chini kidogo tuone mtu huyo mwingine. Lakini mstari wa 49, lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Bwana asifiwe. Alikwangua kwangua pale chini, akamwaga tu maji, akaweka litope to to to. Haleluya. Biblia inasema gharika ilipokuja, kwa sababu gharika haiangalii wewe ni nani, inapima aliye ndani yako, inakuja kwa yoyote, lakini kwa sababu wewe una misuli ya kusimama, inakuja, inaogopa, inakutisha, ha, unatishiwa na homa, ha. Unasema Bwana Yesu wewe unaweza. Unaenda kazini, jioni ukirudi hauna mafua hata kidogo. Bwana asifiwe. Mwingine anatishiwa, anaonekana, siendi kazini, nitaenda hospitali, nitaenda wodini, analazwa wiki mbili. Bwana atusaidie. Anajikuta amelazwa. We yule kukohoa tu mara moja au kupega pii, tayari mimi siwezi kufanya kazi, nitakufa, ninaumwa. Bwana atusaidie. Msingi hii imeweka juu ya kamchanga to. Haleluya. Kitope juu ya mchanga. Haleluya. Lakini wewe uliyechimba chini sana, Unajua Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua neno linasemaje juu ya afya yako? Haleluya. Huyu Biblia inasema hakusikia, alisikia lakini hakutenda. Angalia hao watu wawili. Kuna yule alisikia akatenda, kuna yule alisikia hakutenda. Manake haamini neno. Kama huwezi kutenda manake hauamini. Bwana atusaidie sana. Hao ni watu wawili tofauti. Yesu Kristo anatoa mfano wa watu hao wawili. Wa kwanza tunaona ni mtu ajaye kwake. Kitu cha kwanza anakuja kwake Yesu. Haleluya. Kama wewe na mimi tumekuja kwake, tumemkiri, tumemwamini. Bwana tusaidie sana. Lakini cha pili, akasikia maneno yake. Bwana asifiwe. Sio kuja tu. Kuna watu wanakuja, kuna makutano walikuwa wanamfuata Yesu ili wamkosoe, wengine ili watafute namna ya kumuua. Bwana atusaidie sana. Wengine ili watafute kasoro ndani ya mambo yanayoyafanya, au wengine ili wale mikate. Biblia inasema wengine walikuwa wanamfuata ili wale mikate washibe. Bwana asifiwe. Afanye muujiza kama alivyofanya mkate na samaki, wakala wakashiba. Wengine walikuwa wanamfuata ili wale mikate, lakini haleluya, huyu anatajwa anasikia, anakuja kwake, anasikia maneno yake, lakini na kuyatenda yale aliyoyasikia. Huyo ni mtu anadili na mambo matatu. Ametajwa huyo mtu kama mtu mwenye akili, anachimba chini sana, mtu ambaye anajifunza kumjua Mungu sana, anatafuta kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anatafuta kumjua sana Mungu. Haleluya. Mstari wa 48 tumeona anajenga nyumba na kuchimba chini sana, sio chini tu, chini sana, na kuweka msingi juu ya Yesu Kristo ambaye ni mwamba. Yesu Kristo hawezi kutikiswa na lolote. Haleluya. Yeye ni mwamba ulio imara. Kwa hivyo unapojenga msingi wako juu ya Yesu Kristo, juu ya neno la Mungu, ujue una ushindi leo, una ushindi kesho, una ushindi wa milele. Leo, kesho na milele. Kwa kuwa Yesu Kristo ndiye jana, leo na hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona jambo hili hapa kwamba Yesu Kristo hawezi kutikiswa na lolote, yeye ni mwamba imara. Paulo mtume naye anaeleza juu ya kujenga juu ya msingi uliowekwa katika Wakorinto. Nataka tuende kidogo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na tuone mstari wa 10 hadi wa 13. Paulo mtume anazungumza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 13. Anasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Tuendelee. Mstari wa 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Haleluya. Anasema msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka. Usikimbie kwa watu wanaojiita wao wanafanya, wanauza nini, wanafanya vituko gani huko. Msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka, ni neno. Lakini mstari wa 12 anasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo ambao ni Yesu Kristo, ajenge dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Bwana atusaidie sana. Tunaambiwa kuna watu wanaingia Lakini wanaingia kwenye msingi, wanajifanya wako ndani ya msingi, lakini wanajenga na malighafi ambayo haiendani na msingi. Kumbuka msingi tumesikia kuna mwamba, unatakiwa ujenge na mawe, tofali juu ya msingi, lakini wengine wanaweka manyasi, wanaweka mbao. Kumbuka Biblia inasema dhahabu hujaribiwa kwa moto inawaka vizuri, lakini nyasi je? Nyasi itajaribiwa na moto? Miti je, inajaribiwa na moto? Manake hao wanaotajwa wakitaja manyasi, nyasi haitachukua muda mrefu. Mtu anaweza akaokoka leo usiku wa manane akawa mlevi, akawa amekimbia, akiona mapito, akiona moto anakimbia, anasahau aliitwa na nani. Lakini miti inaweza ikakaakaa kidogo, kamoto kakaja, labda ni mibichi, ikakaushwa na moto, akamaliza mwezi au miezi miwili akapiga chini. Hapa anapozungumza dhahabu, mawe ya thamani kama tanzanite, hizo zote zinajaribiwa kwa moto mkali sana, asilimia zaidi ya 200 napitishwa pale, ndio zinawaka, zinang'aa. Maanake changamoto ikija inatakiwa ikuimarishe. Changamoto ndani ya Kristo Yesu haiwezi kukuua, haiwezi kukuangamiza, haiwezi kukuua. Inakuimarisha kiroho, inakuinua kiwango. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaumwa na mwingine aliye nje ya Kristo akaumwa, kama tulivyosikia. Dhoruba inakuja inapiga hii nyumba na inapiga ile ya yule aliyejenga kwenye udongo, ardhi. Bwana tusaidie sana. Ya kwako inabaki ikiwa na nguvu zaidi na misuli zaidi, imesimama, lakini ya yule paa anguko lake ni kubwa, maana kama kulikuwa ndani na sahani inakutwa huko Ihumwa, vitu vimetawanyika huko, kakitanda kamepaa juu. Haleluya! Lakini ya huyu kavua kakijeza, pigo likija, ndiye analala vizuri, anaota, anasema sekaraposakata, leo hakuna joto, kuna kabaridi kazuri, nasikia kulala. Haleluya! Ndiye anajisikia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tofauti ndiyo hiyo. Bwana asifiwe. Ukweli sambamba hivyo hivyo katika mapigo kwa watu walio imara katika Kristo, wanajua hii ni fursa, hii ni fursa ya kuinuliwa. Kumekuja hivi na mimi sijatenda dhambi na mwamini Yesu, hii ni fursa ya kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini yule ambaye amejikuta amekosea, ametenda